Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea unakuwa ni moja kati ya familia ambayo inakuwa inaweza kunufaika kwa kuweza kupata taarifa zenye uhakika saa 24 popote ambapo unakuwepo. Faida nyingine pia ambayo ukibonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, basi bila shaka utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapokea ujumbe ama notification kwenye simu yako yakikwambia kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kuingia. Fanya hivyo sasa hivi ili uweze kuendelea kupata taarifa zetu saa 24 popote ambapo unapokuwepo. Pia maoni yako ni muhimu kwenye upande wa comment. Ukiniachia hapo unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Ebana, nimekusogezea story kuhusiana na Stephane Aziz Ki na Mamelodi Sundowns. Unafahamu ya kwamba ligi ya mabingwa barani Afrika inaendelea wiki hii, ukiweza kushuhudia hatua ya kwanza ama raundi ya kwanza iliweza kupigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, ambapo ilitoka sare ya 0-0, ambapo ulikuweza kushuhudia Yanga ikiweza kuonesha umahiri mkubwa kweli kweli, ingawa mashabiki wa Mamelodi Sundowns wamekuwa wakiibeza klabu ya Young African kwamba mtu yuko nyumbani anapaki basi anatoa sare alafu anashangilia. Hayo ni maneno ambayo nimepita kwenye peji nyingi za kimichezo nchini Afrika ya Kusini wamekuwa wakiweza kuzungumzia, na hata mashabiki wa Mamelodi Sundowns wamekuwa wakiweza kuiponda Yanga wakifananisha kwamba na klabu ya Chelsea ya zamani ambayo alikuwa akifundisha Jose Mourinho, ambao ndio alikuja na mfumo wa kupaki basi, kwamba Yanga siku hiyo walipaki basi. Lakini kumbuka mchezo huo ulichezwa kimbinu zaidi, ambapo Mamelodi Sundowns Yanga waliwaacha wauchezee mpira, huku Yanga wao walikuwa wakitumia mfumo wa counter attack wakiweza kuwashambulia Mamelodi Sundowns, lakini mtanangio ukaweza kumalizika kwa 0-0, ambapo ilikuwa ni sare hiyo, ambapo sasa mchezo wa marejeano unapigwa tarehe 5 ya mwezi huu pale Pretoria, ambapo Tanzania itakwenda kushuhudia miamba ya Young African. Je, itafanikiwa kuweza kujitetea mbele ya Mamelodi Sundowns ambao watakuwepo wako nyumbani kuweza kuhakikisha wanasogea katika hatua inayofuata ya nusu fainali, ama itakuwa vipi? Sasa story kubwa ukiachana na mambo ya kupaki basi kwa Young African kwenye mchezo wao ule wa kwanza, pia kuna taarifa ambayo wengi walipenda kiwango cha mchezaji hapa nazungumzia si mwingine bali ni Stephane Aziz Ki, ambacho alichokionyesha kwenye mchezo wa Mamelodi Sundowns siku ile ambapo wenzio muhimu ambao wanakuwepogo pale wakina Pacome hawakuwepo, yeye aliweza kuonesha umahiri mkubwa sana kiasi ya kwamba wasauzi wengi walivutiwa na kiwango chake, na hata scout ambao waliokuwa pale ambao walikuwa wakiweza kumfuatilia Stephane Aziz Ki waliweza kuvutiwa na kiwango chake. Sasa taarifa ni kwamba kutoka katika maskani ya Mamelodi Sundowns unaambiwa kwamba wameweza kumcheki wakala wa Stephane Aziz Ki ambaye ni mama yake, ili kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kuipata saini ya Stephane Aziz Ki, mchezaji wa klabu ya Young Africa. Nikumbuke kwamba mpaka sasa ambavyo tunavyoweza kuzungumza hivi sasa, Stephane Aziz Ki yupo na kikosi cha klabu ya Yanga dhidi ya Mamelodi wakiweza kujiandaa na mchezo huo, na ikumbuka kwamba Stephane Aziz Ki aliweza kuonesha kiwango chake mpaka kocha Rulani Mokwena akaweza kumuita na kuweza kuzungumza naye baada ya gemu ya Yanga na Mamelodi pale kwa Mkapa kuweza kumalizika. Aliweza kumuita akampongeza na kumwambia kwamba aendelee kufanya kitu kizuri, pengine siku moja wanaweza wakawa pamoja. Sasa kauli hiyo imeweza kusogea mbali zaidi, huku wachambuzi wengi wa soka wakisema ya kwamba Mamelodi wanavutiwa sana wachezaji wa aina hiyo, na ukitizama ni watu ambao wenyewe wanawapenda, watu ambao wanaweza kutembea na mpira, wakaweza kutoa pasi na kuweza kutengeneza nafasi za magoli. Hivyo basi pengine Mokwena anaweza akaamini ya kwamba Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao pengine wanaweza wakamfaa katika kikosi chake ambacho sasa hivi anakinoa. Ikumbuka kwamba South Africa hakuna mambo mengi sana kwenye soka lao, kwa sababu mengi yanaendeshwa kiprofessional zaidi. Ukiweza kushuhudia wachezaji wengi wako pale South Africa na wanakipiga vizuri tu, kama kina Gadiel Michael ambao moto wao sasa hivi hauelezeki pale katika ligi ya South Africa. Pia wapo kama Baraka Majogoro, pia na yeye anakipiga pale kwenye ligi ya South Africa. Sasa ikumbuke kwamba Stephane Aziz Ki mkataba wake na Yanga unamalizika mwishoni mwa msimu huu, na Stephane Aziz Ki alivyoweza kuletewa mkataba mwingine kuweza kukaa mezani kuweza kujadili ofa na klabu ya Young African ambayo kama atapenda kuweza kuendelea na kikosi hicho, Stephane Aziz Ki yeye alisema kwamba asubiri kwanza mkataba uweze kumalizika, basi ili kuweza kuangalia ni ofa gani ambazo zitakuja mezani. Kama endapo akishindwa kuridhia kuendelea kuzichukua hizo ofa, basi ataweza kusaini na kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Kwa taarifa ambazo zilizopo mpaka sasa ni kwamba Stephane Aziz Ki hajasaini mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu ya Young African, ambapo huo mkataba kama nilivyoweza kukueleza hapo awali kwamba mkataba wa Stephane Aziz Ki unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Yanga wana kazi kubwa ya ziada kuendelea kuweza kumshawishi mchezaji huyu kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao ni muhimu. Mpaka hivi sasa tunavyoweza kuzungumza, Aziz Ki ana jumla ya mabao takriban 13 katika NBC Premier League, ligi ya Tanzania bara ambapo tunazungumzia sasa. Pia kwenye wale wachezaji vinara wa assist, pia Stephane Aziz Ki anaongoza, na katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika ameonekana kuwa na mchango mkubwa sana katika timu yake ya Young African. Hivyo basi pengine ni pengo kwa Stephane Aziz Ki, pengine akiweza kuikacha klabu ya Young African na kwenda Mamelodi Sundowns, ambapo wameonyesha nia ya wazi kwamba wanahitaji saini ya Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia ni yapi ambayo watakaweza kujiri katika sakata hili GSM na Mamelodi. Je, nani ataweza kuichukua saini ya Stephane Aziz Ki kuelekea dirisha kubwa la usajili baada ya ligi kuweza kumalizika? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, usisahau kusubscribe. Hii hapa ni Winner.